Ningependa kwanza tusimame juu wote katika jina la Yesu. Ningependa tuimbe wimbo huu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa
Zimeshindwa
kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana
Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna
popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu.
Nazo
Nguvu za giza
za giza
zimeshindwa
zimeshindwa
kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana
Yesu.
Hebu mwambie Bwana asante kwa sababu ya neno ambalo umeniandalia siku ya leo, maana niwe umeandaliwa na Bwana. Mwambie ni asante, naomba unipe neno la wakati katika jina la Yesu. Oh God, give us neno la wakati Bwana, mchana wa leo katika jina la Yesu. Nena nasi, nena na mioyo yetu Bwana. Tumekubali kama ni maonyo Bwana, tu tayari. Kama ni kuelekezwa, tu tayari. Kama ni kufundishwa, wanao tu tayari. Mioyo yetu i tayari kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Appreciate God, appreciate God. Amen, amen. Chukua nafasi ukaweze kuketi katika jina la Yesu Kristo. Na kabla niingie katika neno, ningependa kukupatia ujumbe huu. Teach yourself to swim in the deep. Jifundishe kuogelea mahali ambapo kuna kina. Sawa sawa? Maana katika shallow ama mahali ambapo maji sio mengi, ukiogelea pale kuna vitu nyingi, unaweza kudungwa na miti, unaweza kupata matope Pale kunalingana, kuna mambo mengi, lakini when you go to the deep you enjoy swimming. Ambao wameenda swimming wanajua. Wewe umewahi enda swimming, where unaweza penda kuogelea ni mahali Mahali ambapo unasikia maji na kufanya tu uelee, sio wewe umelala chini na pale kwa mchanga na nini. Hata wewe umewahi where unasikia vizuri, mahali kuna maji mengi, si ndio Joy? Si umewahi ogelea? Ni mahali unakalia mchanga ama ni mahali kuna maji? Hata watoto wanajua. So mahali kuna maji mengi, hapo ndipo huwa unapata furaha. Kwa nini naongea hii? Naongea you need to launch into the deep. Sauti ya Bwana i katika maji mengi. The voice of the Lord. Haleluya. Nikiwa sauti ya Bwana hii katika maji mengi na uko katika shallow, utamsikia Mungu wapi? You need to go into the deep so that you can understand the voice of the Lord. Na ongea hivi nikiguzia maombi. Wacha kuomba ile maombi, Mungu asante na kushukuru siku ya leo umeniamsha, asante ninapoenda kazini, jina lako litukuzwe, na unatoka unaenda. Kusoma Biblia. Nakuta mtu amefungua amesoma laini moja, Yesu akasema amen. Mtu anatoka anaenda. So unakuta yule mtu haja launch into the deep. Na unaweza kaa katika kipindi kile muda mrefu na unaweza sumbuka sana. Unaweza kuona ni kana kwamba hakuna Mungu. But when you launch into the deep, wakati umeingia, kama ni maombi, haleluya, kama ni maombi umeanza pole pole, unaingia, unaanza kumwambia Bwana hakuna kama, unaendelea bila haraka, bila kuitwa na sauti za harakisha kazini, harakisha ukakule, harakisha ukapike, harakisha ukalale, harakisha ukaone movie, harakisha ukaingie kwa internet kwa simu, bila kusikia sauti zile. Unaweka hayo mambo yote kando, unaanza pole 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 pole. Ukienda pale kumaliza masaa 3 hautajua, kwa sababu wakati unaingia to the deep ni kutamu kuogelea, usikii kutoka, hausikii kutoka. Hallelujah. Also read the Bible to understand. Soma Biblia kuelewa, sio kusoma tu uone nimesoma. Najua kuna mtu amejiandikia leo ni lazima nisome Bible, yaani kila siku ni lazima nisome Bible mistari 5 ama 10. Nakuta yule mtu ameingia kwa Bible amesoma, lakini kwa sababu amejiandikia kila siku hata hataki kuelewa amesoma nini. But it need focus. Wewe mwenyewe unasema hii verse nimesoma. Like tuseme kama hii imefunguliwa hapa John, imefunguliwa John what? John 4. Nisome 24. Mungu ni roho na watu wanaomwabudu lazima wamwabudu kwa roho na ukweli. Sasa unaanza kufikiria what is it? Kuna mahali I don't know ni I don't know kama naweza pata hilo neno. Ni Philip ametumwa, ameelekezwa na Roho Mtakatifu. Let me see kama naweza kuiona kwa haraka kabla tuingie. Philip ametumwa, na baada ya kutumwa nikikosa tu niseme, lakini ametumwa. Iko kitu Act hapo. Act. Hebu nione Act 26 kama ndio inaongea kuhusu that one.
Act 26 verse 22. Kama ndio inaongea kuhusu Philip kutumwa.
Paul tells them of his work.
Hmm?
Paul tells of his work.
Nataka mahali Philip anatumwa